Na Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Magharibi mwa Afrika ECOWAS imeitaka Mali kuunda serikali ya mpito haraka iwezekanavyo. Hii inakuja baada ya utawala wa kijeshi wa junta huko Mali kujaribu kushawishi viongozi wa kieneo kukubali mipango yake ya kurejesha demokrasia ili iweze kumteua kiongozi wa kipindi cha mpito, makubaliano yaliyowekwa awali ambayo muda wake unamalizika leo. Junta wiki iliyopita ilitangaza mwelekeo wa kisiasa ambao utamwezesha kiongozi wa kijeshi kuongoza serikali ya mpito kwa miezi 18, mapendekezo yanayopingwa na wanachama wa M5-RFP, jumuiya kubwa ya upinzani. Viongozi wakuu wa jeshi wanatafuta kushinda katika mpango wao na kubatilisha vikwazo vya kiuchumi katika mji mkuu wa Accra, Ghana, katika mkutano wa leo wa viongozi wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi. ECOWAS imechukua msimamo mgumu tangu Agosti 18 wakati rais wa zamani Ibrahim Boubacar Keita alipofunga mipaka ya Mali na mizunguko ya fedha. Na wakati huo huko Timbuktu, shughuli za kijeshi jeshi la Mali zinaendelea bila kuingiliwa kati licha ya mapinduzi huko Bamako. Katika maeneo yaliyogubikwa na migogoro kaskazini na katikati mwa nchi, usalama unabaki kuwa suala la msingi. Wakazi pia wanasikitishwa na vikwazo na kufungwa kwa mipaka kulikowekwa na ECOWAS ambao unakwamisha uchumi ambao unategemea biashara na nchi jirani. Sunday Shomari anasoma ripoti kamili.
Luteni wa jeshi la Mali Abdul Kadri anaongoza doria kupitia mitaa yenye msongamano ya jiji la jangwani la Timbuktu akiwa amebeba bunduki. Wasiwasi wa mji mkuu Bamako ambao bado haujatulia baada ya mapinduzi ya kijeshi ya mwezi uliopita yaliyoondoa madarakani Rais Ibrahim Boubacar Keita yanaonekana yako mbali. Tunaenda kituo kimoja hadi kingine cha ukaguzi, Kadri anasema, akielezea kuwa kitengo chake kinazunguka mji mzima ambapo hapo awali ulikuwa kituo kikuu cha wasomi wa Kiislamu wa zama za kati.
Nous venons de faire une patrouille urbaine.
Tumefanya doria ya mjini na tunafanya aina nyingine za doria ambazo ni tofauti na ile tuliyofanya ili kulinda na kuhakikisha usalama wa watu.
En outre cela, nous faisons également d'autres patrouilles qui ne sont pas celles que nous venons de faire.
Askari wa Kadri hufanya doria katika magari yaliyowekwa bunduki zenye uwezo wa kutoa risasi za rashasha. Ni ukumbusho kuwa kunaweza kuwepo na tishio la ghasia huko Timbuktu. Tangu ilipoibuka huko kaskazini kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2012, Mali imejitahidi kudhibiti uasi mkali wa Kiislamu ambao umeenea hadi katikati mwa Mali na nchi jirani za Burkina Faso na Niger. Kanali Bubakar Sanogo, kamanda wa eneo la jeshi la Timbuktu, alisema ukweli mpya wa kisiasa wa Mali ulihitaji tahadhari zaidi.
Malgré ce qui s'est passé à Bamako,
Licha ya kile kilichotokea Bamako, tuliendelea na shughuli zetu za serikali ambazo ni ulinzi wa watu na mali zao.
Mashirika ya Umoja Mataifa na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali nchini Mali pia yamefanya kazi tangu mapinduzi bila kupumzika, lakini yameonya juu ya athari za kiuchumi kufuatia vikwazo vilivyowekwa na Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika ya Magharibi, ECOWAS. Meya wa Timbuktu Abu Bakrin Sise anahofia vikwazo hivyo vitaleta madhara zaidi kwa watu kuliko serikali yenyewe.